Ukweli kuhusu Christmas ilikuwa sikukuu ya kipagani. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Je, Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Ikiwa alizaliwa tarehe 25, ina maana alizaliwa na miezi 6 tu, kwa sababu Mariam, mama Yesu, alitabiriwa na malaika mwezi wa 6. Luka 1:26 inaeleza zaidi. Hivyo ni jambo linalokataa kabisa kuingia kwenye akili kuwa alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kumbuka, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Luka 18:27. Kwanza, tarehe 25 inaonekana mara mbili kwenye Biblia, Agano la Kale, kitabu cha Nehemia 6:15 na Yeremia 52:31. Hebu tuangalie hii tarehe 25 ya Christmas. Desturi kulingana na mapokeo, Yesu alizaliwa Disemba 25 na sherehe inafanywa siku hiyo, Christmas. Kinasema kitabu cha Encyclopedia of Religion, inamaanisha misa ya Kristo, yaani misa ya kusherehekea kuzaliwa kwa Kristo. Chanzo cha swala hilo, Disemba 25 haikutokana na chanzo chochote cha kibiblia, kinasema kitabu cha Christmas Encyclopedia, lakini ilitokana na sherehe za kipagani za Kiroma zinazofanywa mwishoni mwa mwaka, karibu na wakati jua lilipochomoza tena wakati wa majira ya baridi kali katika kizio cha kaskazini. Sherehe hizo zinatia ndani Saturnalia, sherehe ya Saturn, mungu wa kilimo, na sherehe mbili zilizofanywa pamoja za miungu wawili wa jua, Sol wa Roma na Mithra wa Jemi, kinasema kitabu hicho. Sherehe zote mbili zilifanywa Disemba 25 na jua lilipochomoza tena wakati wa majira ya baridi kali kulingana na kalenda ya Julio. Sherehe hizo za kipagani zilianza kuingizwa katika ibada inayodaiwa kuwa ya Kikristo katika mwaka wa 350, wakati ambapo Papa Julius wa kwanza alitangaza Disemba 25 kuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Polepole maigizo ya kuzaliwa kwa Yesu yalimeza au kuchukua mahali pa desturi nyingine za kuchomoza kwa jua, kinasema kitabu cha Encyclopedia of Religion. Picha za jua zikaanza kutumiwa sana kumwakilisha Kristo aliyefufuka ambaye pia aliitwa Sol Invictus, na duara la jua likaja kuwakilisha nuru ya mviringo juu ya watakatifu wa Kristo. Biblia inasema nini? Biblia haitaji tarehe ambayo Yesu alizaliwa, lakini tunaweza kusema kwamba hakuzaliwa Disemba 25. Kwa nini? Biblia inatuambia kwamba Yesu alipozaliwa wachungaji walikuwa wakiishi nje, wakichunga makundi yao usiku karibu na Bethlehem. Luka 2:8. Kwa kawaida majira ya baridi na mvua yalianza Oktoba mwezi wa 10, na mwezi wa Disemba ndio uliokuwa na baridi kali zaidi, ambayo nyakati nyingine iliandamana na theluji. Wachungaji hasa wale waliokuwa katika nyanda za juu zenye baridi kama zile karibu na Bethlehem waliingiza kondoo wao katika vibanda usiku. Inafaa kuzingatia kwamba Wakristo wa mapema ambao wengi wao walikuwa wameshirikiana na Yesu katika huduma yake hawakuwahi kusherehekea kuzaliwa kwake katika tarehe yoyote. Badala yake, kupatana na amri yake, waliadhimisha tu kifo chake. Luka 22:17 hadi 20 na Wakorinto wa kwanza 11:23 hadi 26. Kumezwa kwa sikukuu za kipagani na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunaonyesha jinsi gani utawala wa Yesu Kristo unaitawala dunia.
Badala ya watu kuadhimisha siku ya tarehe 25 kama sikukuu ya kipagani, huwa watu wanaitumia kuadhimisha kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu, Bwana wetu Yesu Kristo. Baadhi ya watu wanaoamini katika dini zao sana huwaga wataki hata kuisherehekea sikukuu ya Krismas, wakidai hiyo siyo tarehe ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Lakini wakati huo ukiwauliza alizaliwa tarehe ngapi, hawana tarehe rasmi kutoka kwenye maandiko. Kimsingi tunajua alizaliwa, hivyo kama ni kuisherehekea siku ya tarehe 25, hata kama kuzaliwa tarehe hiyo tutaisherehekea tu. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shia, The Rich Voice. Nikutakie heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.